Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Jambo kubwa ambalo limekuwa likizungumziwa duniani kote ni kuhusiana na vita. Hii ni vita ambayo imechukua takribani ni zaidi ya wiki sasa. Vita hii imeibua taswira nyingi sana, lakini watu wengi wamekuwa na maswali mengi ambayo wamekuwa wakijiuliza, nini chanzo cha vita kati ya Israeli na Palestina? Lakini je, Israeli imekuwa ikisifika ama ikitajwa kuwa ni taifa teule la Mwenyezi Mungu. Sasa sisi kama Mbengo TV tukasema hapana, kuhusiana na Palestina na Israeli hatuwezi kuacha hivi hivi, ni lazima tulete uchambuzi wa kina ambao unaweza kukusaidia wewe ukaweza kufahamu nini chanzo cha vita hii, lakini pia ukaweza kulifahamu taifa la Israeli kiundani zaidi. Tuko na mchungaji, tumeona mchungaji ndio mtu sahihi ambaye anaweza akafaa kuleta ufafanuzi wa kina wa kiundani zaidi kuhusiana na taifa la Israeli, lakini pia kuhusiana na vita dhidi ya Palestina na Israeli. Tuko na mchungaji ambaye atajitambulisha yeye ni nani, lakini pia atakwenda kutujuza mambo mengi zaidi ambayo yanahusu Israeli na Palestina. Mchungaji, shikamoo.
Marahaba, habari za kwako?
Salama mchungaji, kwema.
Kwema, ninamshukuru Mungu ametuamsha salama. Na
Labda kwa kuanza tungependa ujitambulishe, unaitwa nani, ni mchungaji gani na huduma yako unaifanyia wapi?
okay. Kwa majina yangu naitwa Donald Mwakabaga, lakini jina maarufu kwa eneo mbalimbali wanaoniita naitwa Doni Mwaka. Doni Mwaka hivyo tu kama unavyofahamu watu wanaweza kaitwa Deogratias lakini akaitwa Deo. Yeah. Kwa hiyo na mimi wanapenda kuweza kuniita tu kifupi hivyo, Doni Mwaka.
Au mchungaji Doni Mwaka.
Mchungaji Doni Mwaka. Ehe. Ni mchungaji wa kanisa la EAGT, The Evangelistic Assemblies of God. Kwa hapa kituo tulichopo ni Bambucha, Kitunda Bambucha. Tuko nyuma ya hospitali ya One Health Polyclinic ambayo tupo nyuma yake, yenyewe iko mbele yake, na kibao chetu kipo hapo kimeandikwa EAGT, lakini Shiloh Pentecost Shine, tuko hapa. Ndio. Naam, karibuni sana.
Sisi tunashukuru sana.
Ndio.
Mchungaji, kuna vita ambayo inaendelea ambayo imekuwa ikichukua taswira kubwa sana duniani. Ni vita kati ya Israeli pamoja na Palestina. Kwenye vita hii kuna watu ambao wamechagua upande wao. Kuna ambao wamechagua kuwa upande wa Israeli, lakini pia kuna ambao wamechagua kuwa upande wa Palestina. Sisi tukasema hapana, ni lazima tumtafute mchungaji atueleze kiundani zaidi nini chimbuko la vita ya Palestina na Israeli, lakini pia utujuze kuhusiana na taifa la Israeli kibiblia ni taifa la namna gani. Sasa kabla tujafika kote, nataka utuambie namna ambavyo wewe unafahamu vita ya Israeli na Palestina.
Mimi ninavyofahamu vita ya Israel kwa kweli ni vita ngumu katika ulimwengu wa mwili, kwa sababu lile ni taifa la Mungu. Ibrahim alimwambia Mungu alimwambia Ibrahim kwamba nitakuchagulia taifa ambalo utakwenda kuijenga mji mkubwa sana. Kwa hilo taifa linaitwa taifa teule lililoteuliwa na Mwenyezi Mungu. Na Mungu alisema atakaye kubariki nitambariki, atakaye kulani nitamlani, kwa sababu ya ukuu wake wa uungu wake. Ndio maana Israeli imepewa kipaumbele kwa sababu ni taifa la Mungu, lipo juu sana kiteknolojia. Na Kila anayemkubali Israeli basi anamkubali Mungu na Mungu atakuwa upande wake. Kwa juu ya vita hivi, kwanza nilihitaji kabisa kwamba watu au dunia ijue ya kwamba Israeli ni nani na Palestina ni nani. Ni vitu viwili tofauti au kuna nini? Wakati Mungu anawatoa wana wa Israeli Misri katika nchi ya utumwa, alisema nitawapeleka katika nchi ya Kanaani. Naona? Sasa hii nchi ya Kanaani ni nchi gani? Naona ambayo zaidi walikuwa nakaa Wafilisti na nini. Kwa hiyo kwa undani zaidi sitapenda zaidi kuweza kuelezea tu katika hali ya ufahamu kwamba nafahamu vile ninavyojua mimi, lakini ni vizuri tukielezea na huku vitabu mtu mwingine aidha anayetufuatia kwamba apate kwa umakini na kwa undani zaidi, akiendelea kufahamu history. Israeli kwa nini wapo pale na Palestina? Ni kwamba Mungu alimpa Israeli maeneo hayo kwamba utamtoa Mkanani, Mhiti, Myebusi na hivi makabila yote aliyo wapige nitawaingiza ninyi mtakaa hapa. Kwa hiyo taifa la Israeli limepewa mipaka yake na Mungu.
Sawa, mchungaji, naomba nikukatishe kabla tujafika mbali, pengine kwa faida ya Mtanzania au mtazamaji wa video hii, nataka tumueleweshe vizuri. Umezungumzia mambo ya mipaka. Sasa kabla tujafika huko, nataka kujua Israeli na Palestina wanagombania nini?
Wanachogombania ni sehemu ambayo wamepewa na Mungu kwamba mtafika hapa kutoka enzi. Labda ningeweza kukusomea history ya Israeli na Palestina. Hapo ndo unaweza ukafahamu kwa upana zaidi. Ala, kumbe imekuwa hivi. Hawa wamepigana na wamewashinda, Mungu amesema fikeni hapa. Na ndio maana inaenda wanarudi, inaenda wanarudi. Sasa mtu anayemchokoza Israeli afahamu kwamba anamchokoza Mungu na hatashinda. Hakuna aliyepigana na Mungu akashinda. Ni yule tu anayenyenyekea na kumtii kwamba kwa kweli huu mpaka umewekwa na Mungu, kwa hiyo atakuwa salama. Naam.
Sawa. Kwa maana hiyo Palestina na Israeli wana chanzo cha ugomvi wao, wanang'ang'ania, wanagombania eneo ambalo Muisraeli anaamini ni la kwake na Mpalestina anaamini pia ni la kwake.
Ndiyo, kwa sababu toka awali Bwana alivyoweza kumpa Ibrahim juu ya kujenga Yerusalem, naona ambayo pia Wapalestina wanasema kwamba ni sehemu yao. Sasa hilo linakuwa wanapingana na nguvu ya Mungu. Kumbuka hata Trump alipoweza kuwa madarakani ilionekana kwamba anasema mimi na ubariki moja kwa moja Yerusalemu. Ilionekana wameinuka watu wakasema unafanya nini? Unataka kufanya? Hatukuelewi Trump, hatuelewi. Lakini yule alikuwa anafuata kibibilia kwa sababu Sulemani ambaye alifuata naye uongozi wa Mungu aliujenga Yerusalemu. Sasa alivyojenga msikiti wa msikiti Yerusalemu, ilionekana kabisa kwamba hapana, lazima ubomolewe, lazima tujenge, na ilionekana kabisa kwamba sasa kuna uharibifu. Na Biblia vitabu vinatuelekeza, mkiona chukizo la uharibifu linatendeka hivi, mjue ni siku za mwisho. Kwa hizi tulizo nazo ni siku na nyakati za mwisho ambazo kweli kabisa tusipoangalia na kama hakuna mmoja kushuka kwamba wacha ninyenyekee tu niache kama taifa la Mungu, basi kuna kuteketeza vibaya, watateketezwa vibaya sana. Kwani
Kuna kitu ambacho kabla tujaenda kwenye maandiko na tujasogea mbele zaidi, kuna kitu kimoja nataka tujaribu kupata ufumbuzi zaidi kutoka kwako. Umesema Palestina na Israeli ni wanagombania eneo kama sikosei. Nataka kujua kiuhalisia ni nani mmiliki halali wa hilo eneo na kwa nini mwingine anang'ang'ania?
Mmiliki halali kwa mujibu wa Mwanzo, mmiliki halali ni Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Lakini wale walio kinyume na Mungu, Mungu ambapo ameona kwamba ni pazuri, anasema nitawaondoa. Nitawaondoa, nitawapeleka ninyi. Sasa alipoweza kuwaondoa akasema jengeni hivi hapa. Sasa walivyopewa wana wa Israeli, wale walipoondoka nao wakawa wanapanga vita. Kwa hiyo hii vita ni ya miaka nenda rudi. Naona kwamba hapana, huku ni kwetu, na wale wanasema kwamba ni kwetu, tumepewa na Mungu.
Waisraeli.
Waisraeli wanasema kwamba ni kwetu, Mungu ametutoa nchi sehemu fulani. Wale hata walio na nguvu wakasema kwamba nitawatoa kwa mamlaka yangu, kwa sababu kwa mujibu wa vitabu sisi chungaji tunaofuata Biblia, Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 17 kuanzia mstari wa 26 na 27, Biblia inasema kwamba Mungu ametenga mipaka, yeye ndo ameweka. Hakuna mtu mwingine anayeweza kuingia, kwa mfano huku kwetu Tanzania, kwamba aingilie tu mipaka yetu tuliyopewa na Mwenyezi Mungu, hakuna. Kwa hiyo ndivyo ilivyo na Israeli. Mungu aliweka mipaka kwamba ninyi mtafika hivi hapa, ninyi mtafika hivi hapa. Sasa wale wanasema kwamba hapana, sisi lazima tufike hapa.
Au ni Wapalestina?
Wapalestina sasa wanagombana sasa na Israeli, wanasema kwamba hapana, sisi ni sehemu yetu hii toka awali. Sasa Mungu ndo ametuweka sisi hapa, mnafanyaje?
Huyu ni Mpalestina.
Kwa tayari ndo vita hiyo.
Na Mwisraeli.
Na Mwisraeli anasema kwamba mimi nina haki, nimepewa Israeli na Mungu na mipaka yake. Umeona? Sasa anayeleta vita sasa anasema ngoja basi, muamuzi tutapigana. Naona? Sasa atakayeshindwa ndiye atakayeondoka. Kama mwanzo Mungu akasema kwamba ninyi wa Kanani, wa Filisti, ondokeni. Hapa sio kwenu, kwenu ni mpaka ule kule. Wao wanang'ang'ania huko, nasema kwamba kwenu ni kule. Piga huyu. Kwa kupiga anashindwa na anaondoka. Sasa anayeshindwa, kwa mfano sisi tungeweza kushindwa na Uganda, Kagera yote ingekuwa Uganda. Umeona? Lakini kwa sababu walikuwa wanatuonea kwenye mipaka yetu ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, walipigwa na kuondoka kwamba kwa kweli huku sio kwa kugusa, sio kwetu, tumepigwa kihalali. Unaona? Kwa hiyo hilo naomba Watanzania wajue na dunia kwa ujumla kwamba Israeli ina haki katika mipaka yake ambayo Mungu ameiweka. Naeleweka hapo?
Israeli ina haki katika mipaka yake.
Israeli ina haki katika mipaka yake toka Ibrahim. Sasa nikiingia nikupe nikusomee vitabu na maandiko toka awali. Mungu kwa nini aliweka hivi? Kwa nini achague taifa Israeli? Kwa nini asichague taifa jingine?
Kabla hujaja kwenye maandiko, umesema Israeli ina haki katika mipaka yake. Kwa nini Mpalestina naye anasema ni sehemu yake ile?
Anasema ni sehemu yake kwa sababu aidha ya kutojua au kwa kujua lakini kwa kiburi, kwa maana sisi tumejipanga, tunaweza, hii ni sehemu yetu. Lakini moja kwa moja wakirudi katika vitabu toka awali, Watagundua kwamba moja kwa moja Mungu alivyolitoa ile taifa la Israeli lilipokuwa limetekwa toka utumwani, moja kwa moja akasema kwamba nitawavusha Yordani moja kwa moja katika mipaka hii waliopo, piga ondoa. Walikuwepo wengi wa Filistini kama nilivyokuambia kwamba Kanani. Neno Kanani toka awali kweli walikuwa na miliki sehemu hizo, naona. Lakini Mungu alipokuja kwamba hili taifa teule litakuwa katika mipaka hii, akaiweka katika mipaka yote. Sasa wale wanabisha, wanasema hapana, mwezi kuweza kuvuka huku, lazima muishie huku. Anasema kwamba hapana, tumepewa engo zote hizi za Gaza kuweza kusema kwamba hapana. Kwa hiyo ndio ugomvi uko hapa. Lakini wangeweza kukubali Palestina kwamba kwa kweli tufuate ile mipaka ya Mungu, kusingekuwa na ugomvi. Israeli hawezi kuwa na ugomvi. Anapambana kwa sababu amepewa mamlaka. Maona? Ni kama sisi tulivyo wanaume na wanawake. Mwanaume amepewa mamlaka na Mungu. Naona kwamba wewe utakuwa kichwa. Hata kama mwanamkeo akawa na fedha nyingi au akawa na uwezo mwingi, lakini anayetajwa pale ni mwanaume, ndio kichwa kwa mujibu wa Mungu. Sasa wengine tayari wanapindua, nasema we nini wewe, mimi ndo mwanaume. Huwezi ukageuza kwamba wewe ni mwanaume. Mwenyezi Mungu ameweka utaratibu. Sasa ukiupinga huo utaratibu, unampinga Mungu. Sasa kumpinga Mungu hutakuwa salama. Umeona? Yes. Kwa hiyo kusudi la Mungu lazima litimie. Na vitabu vimesema kwamba kwa kweli litaibuka chukizo kubwa, mataifa mengi watakusanyika dunia nzima kumkusanyikia Israeli, kwamba kataifa kando katushinde, wacha tu, lakini hawatamshinda kwa sababu Mungu atashuka mwenyewe, tena atawazima wote kwa pumzi. Maandiko nani anasema
Kwa Israeli ni taifa teule.
Israeli taifa teule la Mungu lenye ahadi, na Mungu analiingia hapo kwamba na taifa duniani hakuna lingine, na sisi wengine huko ni taifa mataifa mengine tumekubali kwa ajili ya wokovu wa Mungu, kwa sababu wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Naona japo madhehebu mengi, lakini madhehebu ni mpango wa mwanadamu tu kumtafuta Mungu, na ndio maana yanasajiliwa. Sasa kusudi la Mungu ni kwamba mtu akiupata wokovu, manake amempata Israeli ambaye ndo Mungu sasa. Naona kondo taifa la Mungu, kuna wewe utakuwepo na neema, maana maandiko yanatuelekeza utakapombariki Israeli, Jerusalem, mji wako utakuwa salama. Yeah.
Ukibariki Israeli,
Moja kwa moja na nyumba yako itabarikiwa,
ukiombea mema Israeli,
na nyumba yako itapata mema.
ukiombea mabaya Israeli,
Na wewe mabaya yatakupata kwako.
anayepigana na Muisraeli.
Yani anapigana na Mungu. Kwa hata shinda atapigwa tu. Hata akishindwa yule Israeli kama wanadamu, Mungu atashuka sasa kwamba nikatetee taifa langu teule nililolichagua. Sasa ushindi bado utakuwa wa Israeli. Yeah.
Kwa nini ni vita kati ya mataifa mawili, Israeli na Palestina? Kwa nini Mpalestina anaonekana anaonekana anaonewa na anaonekana mnyonge?
Anaweza kuona hivyo kwamba anaonekana mnyonge, lakini ni kwa ajili tu ya kiburi. Angetii kujua kwamba toka mwanzo kusudi la Mungu hawa watu waangalia, akipigana ananyamaza, anaenda kujikusanya nguvu, anapigana ananyamaza. Yani Mwisraeli mmoja tu akipigwa, yani kisasi kinakuja tayari 10 Watachapa. Lakini kwa mmoja tu huyu ndo aliyepigwa. Naona kisasi kitapigwa watu 10. Naona sasa wakiwapiga kwa mfano hivi hawa wamewapiga karibuni Israeli 500, 5,000 kitu kama sikosei, kama clip imeenda vizuri, kwamba 5,000 wamepigwa Israeli. Sasa kule tutarajia mamilioni kabisa watakaoteketezwa, kwa sababu hivi mbinu zote za kiungu ziko hapo, zinaangalia satellite zote za Mungu ziko Israeli, na watakatifu wote kokote waliko duniani wanaiombea Israeli.
Watakatifu wote.
Watakatifu wote duniani wanaiombea Israeli. Japo mataifa watainuka, amemwonea, sasa lazima na sisi tujipange kwenda kupigana, hawatashinda. Kwa sababu wakiona kwamba wale mataifa yote yamesimama, kwa mujibu wa vitabu, Yesu atashuka mwenyewe, mpiganaji wa vita. Yeye hapigani tu, ni kwa pumzi tu. Tukiendelea kulitafakari zaidi taifa la Israeli na Wapalestina, ndipo tunapata undani wa kina zaidi kwamba hawa watu kumbe nyuma yake kuna Mungu, yani original God, muumba mbingu na nchi, ndiye aliyechagua. Kwa huyo akisema hapa ondoka, ni kuondoka.